Moyo wako na mikono yako, inua mwabudu. Yuko hapa. He is here. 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 Mfalme wa utukufu. Mfalme wa utukufu. Mfalme wa utukufu. Mfalme wa utukufu. Mfalme wa utukufu yuko hapa. Mwabudu tu, mwabudu tu, mwabudu tu, mwabudu tu. Mwabudu tu, mwabudu, mwabudu. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Kuna watu wanamuona tayari. Kwa jicho la imani, kuna watu wanamuona. Shandarabos. He's here, he's here, he's here. He's here. He's here. Mpe ibada. He's here. Jesus. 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 Makuu ambayo Mungu anakwenda kunitendea. Haleluya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Sasa kama jirani yako anasinzia, mwambie kuna space kule nyuma, anaweza akaenda, kuna space ya kulala. Hapo nataka watu ambao wamekuja kufanya nini? Kuomba. Na mimi sina somo, nitaongea pointi mifano mitatu, minne, mitano, alafu tutaomba. Mwambie jirani yako tutaomba usiku wa leo. Kama hujawahi kuomba kwenye maisha yako, leo utajifunza na leo utaomba. Amen. Na kama maombi yako yalikuwa ni yale ya kuchochea, dakika 3 umekata, dakika 5, nusu saa umekata, leo tutaomba. Nasema leo tutaomba mahali hapa. Leo tutaomba. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru mwalimu wa kwanza. Jamani, amen. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Powerful. Powerful. Tunahitaji Mungu aendelee kupaka mafuta watumishi watuvushe. Unapofanya maombi yako, ombea pia watumishi wa Mungu watoe kile ambacho Mungu amekusudia. Na wakati anahubiri, yani utafikiri tulikuwa tumeandaa wote somo, lakini mimi nilichelewa kidogo, kwa hiyo sikuongea naye. Lakini ni kitu kile kile, ni mwendelezo. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu siku ya leo kuna ajenda anayo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Basi nikuletee tangazo moja tu. Migration. Kabla Wachaga hawajaenda Moshi, kutakuwa na mkesha mkubwa, sema mkesha mkubwa, ambao utafanyika kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru. Mkesha huu umeandaliwa na Umoja wa Vyuo Vikuu Charismatic Katoliki. Mkesha huu utaanza saa 3 ya usiku na itafanyika kwanza ibada ya misa ambayo itaongozwa na Askofu Mkuu Askofu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Muulize jamaa, kama askofu mkuu anakuwepo, wewe ni nani? Yaani ndani ya kanisa wewe ni nani mpaka ujifanye mbishi? Kwa hiyo atakuwepo. Lakini yule jamaa aliwasha moto hapa dakika chache, Michael Wabomba, pia tutakuwa naye, na kiongozi wetu wa wainjilisti Abogast Kanuti pia atakuwepo. Sasa huu ni usiku wa sifa, yaani hao ni wahubiri, lakini huu ni usiku wa sifa. Kwa hiyo tuna kwaya moja matata inaitwa Lord's Grace Team, kwaya moja ya vyuo, pamoja na waimbaji wengine binafsi wengi wa ndani ya Charismatic. Sisi tunataka wahudumu na sisi siku moja watu watualike sehemu mbalimbali. Amen. Kwa hiyo watakuwepo, tutakuwa na upako. Mwaka jana sio wangapi walikuwepo hapa uwanja wa Taifa? Alikuwepo, basi hata simulia. Kwa mwaka huu ni double. Haleluya. Wewe utakuwepo pale tarehe 11. Naomba hamasisha vijana. Wewe njoo hamasisha vijana, wanafunzi wa sekondari, wa vyuo. Huu ni mkesha maalum kwa ajili yao. Ni mkesha wa kufungia mwaka kwa wanafunzi. Tutakuwa na mkesha mwingine hapa mwaka kama charismatic, lakini basi waalike watu mbalimbali parokiani kwako, na kuna vipeperushi hivi.
Tumevitengeneza, vinapatikana hapo kwa ushers. Kwa hiyo kama fellowship au sehemu mbalimbali parokiani kwako unaweza ukachukua ukaenda kusambaza. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Taifa. Mwambie jirani yako tukutane uwanja wa Taifa. Ule uwanja sio tu wa Simba wakiwa wanawakilisha taifa, ule uwanja pia na sisi kuhubiri Injili. Amen. Haleluya. Mama yangu Yanga pale ameniangalia. Usisinzie. Amen. Weza mtu akisinzia aende nyuma akalalamiki kuona nitakuita hapa mbele nikupe mic uhubiri kama unadhani kazi ni rahisi. Kwa hiyo tunataka kujifunza habari ya breakthrough prayer, sala ya mpenyo. Sema breakthrough. Ukisema hivyo inakusaidia usisinzie pia. Breakthrough prayer, sala ya mpenyo. Sasa nataka kuzungumza habari ya sala ya mpenyo, sitofundisha, nitatoa tu mifano michache kwa sababu ndio sala ambayo nataka kuifanya usiku wa leo. Ninajua umekuwa ukiomba muda mrefu, na ninajua asubuhi ukiamka lazima uombe, na wengine mchana wanaomba, wengine kila baada ya masaa mawili matatu wanaomba, na wengine usiku kabla hajaenda kulala wanaomba, na hata hapo umekuja kuomba. Lakini leo nataka tujifunze sala ya tofauti, inaitwa sala ya mpenyo, a breakthrough prayer. Haleluya. Ili upate mpenyo kwenye maisha yako, kuna aina ya maombi ambayo unatakiwa uyafanye. Watu wengi tunafikiri kwamba kila changamoto, kila tatizo litatatuliwa na sala ya asubuhi, sala ya mchana na sala ya jioni. Leo nitakuonyesha aina za maombi ambazo watumishi wa Mungu waliomba ili kupata mpenyo. Nataka nikuwekee msingi tunapoanza, ufahamu ya kwamba tunapozungumza habari ya sala ya mpenyo, hii ni sala ya mtu ambaye amechoka. Sema amechoka. Sio kwamba amechoka kimwili wala kiakili, bali amechoka na situation aliyokuwa nayo na anatafuta mabadiliko. Kabla hujafika hapo, hauqualify kusali sala. Yaani kama iko kitu ambacho kinakusumbua, haujafika sehemu ya kusema enough is enough, imetosha, imetosha, huwezi kusali sala hii. Ndio maana nikasema huu usiku inawezekana sio sala ya wote watakaoomba. Kuna wengine watakuwa kule nyuma wakilala, lakini wale ambao wamekuja usiku na wanasema imetosha, huu ni usiku wao. Na tumemwomba Mungu tu, hatutaomba bali Mungu ataachilia mpenyo kwenye maisha ya watu usiku. Unaweza kuomba miaka 50, lakini jibu la Mungu linakuja usiku mmoja. Hallelujah. So this is the night of breakthrough. Huu ndio usiku wa mpenyo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ili usali sala hii lazima ufike mahali ambako unasema nini? Imetosha. Kama ni mateso yametosha. Kama ni mahangaiko yametosha. Kama ni magonjwa imetosha. Na kutia hasira. Kama ni kunyanyaswa imefanya nini? Imetosha. Kabla hujafika hapo huwezi kuomba ya Mungu. Utaomba dakika 3 umemaliza. Utaomba dakika 5 umefanya nini? Umemaliza. Ukiambiwa tuombe, yani huwezi. Haleluya. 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 Na Mungu atakuacha mpaka ufike hapo ili alete mpenyo. Mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza. Tumwangalie mtu anaitwa Hana. Kitabu cha Samuel cha kwanza sura ya kwanza. Tasoma mistari michache haraka haraka. Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia aya ya 6 nitasoma, alafu nitakuwa ninaruka ili twende haraka. Inasema hivi, Hana alikuwa ni mke mwenza kwenye nyumba ya Elkana. Sasa Hana alikuwa hana mtoto. Amen. Mwenzake alikuwa na watoto. Kwa hiyo yule mwenzake mke mwenza akaanza kumsengenya. Biblia inasema hivi, ila mwenzake humchokoza sana, sema sana. Sio kama uko kwenye situation umekuja hapa na kuna watu wanakutoboa vidole masikioni, wanakuchokoza kazini, wanakuchokoza nyumbani, wanakuchokoza kwenye familia. Wanachokuchokoza nacho ni kitu ambacho kipo nje ya uwezo wako. Hana alichokoza kwa sababu hana mtoto. Anasema mchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo Yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Naomba uangalie hapa. Hili tukio alikuwa tukio la siku moja. Biblia inasema mwaka kwa mwaka, yaani ulikuwa ni utaratibu. Mwaka wa kwanza labda Hana alifikiri kwamba sijapata mtoto mwaka huu, lakini mwakani nitapata. Mwaka wa pili akafikiri labda sijapata mtoto mwaka huu, labda mwakani nitapata. Mwaka wa tatu anaendelea kusengenywa na kusengenywa. Biblia inasema ile hali ikawa inamsikitisha, akawa analia. Oh, solution zote alijaribu, yamkini alienda kwa madaktari, yamkini alijaribu kwa kulia, labda ataonewa huruma asisengenywe, lakini Biblia inasema mambo hayo yote hakuweza kumsaidia. Sema mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Mwambie jirani yako, muulize, mwambie la kwako lina miaka mingapi? Lakini pamoja na kulia, pamoja na kwenda kwa madaktari, pamoja na mahangaiko, pamoja na faraja ya mumewe, tatizo lilikuwa pale pale. Sema pale pale. Biblia inasema ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Sasa sikiliza, Biblia inasema kuna siku, sema siku, kuna siku Hana alifika point ya kuchoka, point of no return, point ambayo alisema imetosha. Imefanya nini? Imetosha. Hebu sema kwa sauti, imetosha, imetosha. Hana alikuwa amejaa uchungu, Biblia inasema rohoni mwake, akasema imetosha, nimehangaika kwa waganga, imetosha, nimeenda kwa madaktari, imetosha, nimetukana, imetoshwa, nimenyoshwa vidole, imetosha. Anasema siku moja, sema siku moja. Haleluya. Uchungu rohoni mwake. Dalili mojawapo ya kwamba imechoka ni mzigo, ni uchungu ambao huo unaupeleka mbele za Bwana. Kuna maombi yale unaomba, Mungu bariki baba yangu, Mungu bariki mama yangu, wasaidie waishi miaka mingi yenye heri duniani. Amen. Hayo sio maombi tunayozungumza. Kuna maombi yale unaomba, umekuja hapa sasa, Mungu nisaidie nifaulu mitihani yangu, nisaidie nifaulu mitihani yangu, nisaidie nibariki na mtihani Jumatatu, nibariki nikifika ofisini. Hayo ni maombi, lakini sio tunayozungumzia hapa, breakthrough prayer. Biblia inasema Hana alikuwa amejaa uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia. Dalili ya pili, uchungu, machozi. Yaani ile sala haikutoka tu mdomoni, ilibeba moyo wake, hali ya moyo wake ilivyokuwa. Anasema akalia mbele za Mungu. Sikiliza kilichotokea alipoanza kulia. Akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mjakazi wako na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Unahitaji. Anasema wala wembe hautamfikia kichwani mwake kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake ilikuwa ikionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimzania amelewa. Yaani alifanya maombi mpaka watu wakimwona wanaona kuna kitu sio cha kawaida kinaendelea. Anasema Eli alipomwona akaisa, hajawahi kuona maombi ya namna hiyo Eli toka awe nabii. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Eli akazani amefanya nini? Amelewa. Kwa sababu toka awe nabii hajawahi kuona watu wakiomba kwa staili hiyo. Kuna watu hapa tutaomba leo. Na rafiki yangu mmoja alikuwa upako ukishuka siku hizi anakaribia kuwa padri. Alikuwa anaosha miguu namna hiyo. Upako ukishuka. Haleluya. Watu wataomba hapa leo. Sema tutaomba. Sasa usishangae wengine. Yaani kwa staili yako. Biblia inasema huyu jamaa aliomba mpaka nabii akahisi amelewa. Akamwambia, ndipo ile akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako, walevi mwache kulewa. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Hicho ndio akifanya. Mzigo wa maombi, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Kutoka ndani ya maumivu na masikitiko ndicho alichopeleka mbele za Mungu. Ndipo Eli akajibu akamwambia, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako aliyomwomba. Hebu mpigie Mungu makofi. Mwaka kwa mwaka, miaka yote, Mungu alichokuwa anasubiri, alikuwa anasubiri Hana afike point hii. Afike point aseme imetosha. Afike point aseme kwa kweli leo ni leo, liwalo na liwe, sitotoka mahali hapa mpaka nipate majibu. Hata kama ni kwa nadhiri, hata kama ni kwa kuugua mpaka kuonekana ni mlevi, hata kama ni kwa kuomba mpaka watu wanione nimelewa, lakini usiku huu ni usiku, nataka Mungu akutane na haja ya moyo wangu. Mungu atafuta watu usiku wa leo. Nasema Mungu atafuta watu usiku wa leo. Watu ambao ndani ya mioyo yao wanajua mambo waliobeba imetosha. Mfano wa pili, Luka sura 22 mstari wa 39 mpaka 46. 22:39 inasema hivi: akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Yesu anajua hapo anaenda kukamatwa, anaenda kuteswa, anaenda kusulubiwa. Anajua ni mateso. Hamna mtu anapenda kuteswa, si ndio? Anasema akaenda Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ndio aliwapa prayer point, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi kama cha kutupa jiwe, akapiga goti akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki. Sasa ukisoma unaweza ukahisi ni sala ya kawaida. Sikiliza chini. Walakini si mapenzi yako bali yangu, si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika akatoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Yesu, sema Yesu. Aliomba mpaka mishipa, mimi sijui biolojia namna gani, ilipasuka kwa mzigo wa jinsi alivyokuwa anaomba. Sio ilipasuka kwa sababu alipigwa, ilipasuka kwa mzigo wa maombi aliyokuwa akiomba nao. Anasema akaomba kwa dhiki, yani maana yake uchungu, mzigo, mpaka jasho likachanganyika na damu. Hakupigwa, yani sijui kaisha kutokea tena toka Yesu. Mzigo wa maombi. Haleluya, haleluya, haleluya. Inasema akiwa katikati ya maombi ya namna hii, Mungu akamjibu, akatuma malaika usiku ule ule. Yani hii habari haichukuagi miaka. The same night, saa ile akiomba, malaika akashuka akamtia nguvu. Usiku wa leo, kama ulikuja umechoka na una mzigo kama wa Yesu, kuna malaika watashuka na watawatia watumishi wa Mungu nguvu. Nasema kuna malaika watashuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa kwanza mpaka wa sita, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Ni habari ya Hezekia, maombi ya Hezekia. Anasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, aliumwa, akawa katika hali ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Jamaa ameumwa siku ya kwanza, yamkini maombi yale yale, Mungu niponye, Mungu nifungue. Dakika 5 amemaliza. Mara ya pili siku zinakatika, jamaa anaendelea kuugua, jamaa anaendelea kuugua. Anatumwa nabii anamwambia, hutapona, utakufa. Hezekia aliposikia kwamba utakufa kutoka kwa nabii, maombi yake yakachange, jinsi yake ya kuomba ikachange, ikabadilika. Biblia inasema basi Hezekia akajigeuza, hata kuinuka alikuwa hawezi, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi Kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hebu sema sana sana. Yaani sio kama unaona pattern, sio kama unaona mtiririko wa watu ambao wanaomba maombi ya namna hii. Hana alilia kwa uchungu. Yesu alilia kwa dhiki mpaka damu zikatoka usoni. Hezekia akalia sana sana. Yaani alifika sehemu akasema, hapa msaada wangu ni Mungu tu, pona yangu ni Mungu tu, na nimekaa kwenye kitanda miaka mingi, imetosha. Alimjua anaweza kumsaidia, alimjua Mungu anaweza kumwokoa, alimjua Mungu anaweza kumwokoa. Biblia inasema akalia sana sana. Sema sana sana. Sana sana. Haleluya. Haleluya. Mfano wa nne, Matendo ya Mitume sura ya 12. Tunamaliza sasa hivi tuingie kwenye maombi. Matendo ya Mitume sura ya 12. Lengo langu nasoma hivi fungu ili upate hasira. Sema upate hasira. Sababu bila kujenga hali hiyo ndani yako utaomba kawaida. Ukiambiwa omba, utaomba, itabidi uhamasishwe na kinanda na nini. Yesu akiwa hakuwa na kinanda aliomba. 12:5 mpaka 6 inasema hivi. Tuanzie mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, ni kutafuta popularity, akaendelea akamshika na Petro kiongozi wao. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, sema usiku, alafu ule ule, yaani maana usiku huu, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango akilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Usiku ule ule. Kitu nataka ukione hapa ni kwamba mtu wa kwanza kukamatwa kuwa Petro alikuwa ni nani? Yakobo. Sema Yakobo. Yakobo alikamatwa. Na wakati Yakobo amekamatwa, ninaamini kabisa kanisa liliomba. Lakini liliomba maombi gani? Baba, kwa jina la Yesu naomba umfungue Yakobo. Yakobo atoke gerezani, ni mtumishi wako, amekutumikia, mfungue Yakobo. Biblia inasema Yakobo akafanya nini? Akauawa. Na Herode alipoona kwamba alipomuua Yakobo akapata umaarufu, Herode ni mwanasiasa, ni mfalme. Alipoona anapata umaarufu mbele ya watu, akakamata mkubwa wao Petro. Kanisa likashtuka, likaona sasa tusipokuwa makini wanaondoka mmoja baada ya mmoja. Amen. Na wote ni wanakanisa, kwa hiyo walikuwa wanajua akimalizika Petro na wao wanafuatia, si ndio? Haleluya. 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 Kwa Biblia ina rekodi hapa hiki kisa. Inasema alipokamatwa Petro, wale kanisa wakajua hapa kilichomtokea Yakobo kinakwenda kumtokea na nani? Na Petro. Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii, likachange style. Likaomba maombi ya kutafuta mpenyo. Likamlilia Mungu, likamtafuta Mungu. Na usiku ule ule Mungu akatuma malaika wakaenda kuachilia mpenyo kwenye maisha ya Petro. Petro akatolewa gerezani kwa sababu ya maombi ya nani? Ya kanisa walivyo. Lazima ufike sehemu useme imefanya nini? Imetosha. Kumbuka hiyo. Kabla hujafika hapo utasinzia. Yaani uko mbele ya uwepo wa Mungu umelala. Unajua una shida, unahitaji. Lazima Ufike sehemu Mungu akitizama ndani ya moyo wako ajiridhishe kwamba wewe kwako hili jambo imefanya nini? Imetosha. Imetosha. Tutaona tu hapo. Mfano wa tano, Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 39. Mathayo 15, Mathayo 15, Mathayo 15, Mathayo 15 21 inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni, na tazama, mwanamke Mkananayo, sema Mkananayo, wa mipaka ile, akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Mama Mkananayo akafanya nini? Amechoka. Anasema binti yake imepagawa sana, sema sana, na pepo. Nao wanafunzi wake akamwendea akamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wanafunzi wanaendelea kudiscourage. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Akajibu akisema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyotaka. Akapona binti yake tangu saa ile. Haleluya, haleluya. Sika unanielewa?
Nakuelewa.
Inasema mama alifika sehemu akasema ifanye nini? Imetosha, liwalo na liwe. Kama ni kutukanwa, mradi nipate nini? Uponyaji. Kama ni kunyoshewa vidole, mradi nipate nini? Uponyaji. Kama ni kusukumwa, mradi nipate nini? Uponyaji. Mama akamwambia, hata kama ni mbwa, mimi ni kweli ni mbwa, lakini mbwa pia hula makombo kutoka kwa bwana wake. Yesu alipofika hapo akasema, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyoomba. Yesu anasubiri hapa Wakananayo waone watu ambao watang'ang'ana na Yesu siku huu mpaka Yesu aone kile ndani kilichomo ndani ya moyo wao, na waambie kweli, umeng'ang'ana na mimi masaa mawili, masaa matatu, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kile ulichoomba. Na usiku huu, usiku Biblia inasema saa ile ile akapona. Usiku huu, nasema usiku huu, usiku huu, usiku huu, usiku huu, usiku huu.
Amen.
Haleluya. Huu ndio usiku, usiku huu. Narudia hapa kusoma kifungu alisoma mtumishi wa Mungu, Mwanzo 32. Nasoma tu kidogo, kuna kitu nilikiona pale. Mwanzo 32:22, habari ya Yakobo. Mambo 32:22 sema Yakobo akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na wajakazi wake wawili na wanawe 11, akavua kijiko cha Yaboki, akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vitu vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake. Sema peke yake. Haleluya. Kama maombi yako ni ya kuchajiwa na watu, leo tutaona. Leo ni kila mtu peke yake. Mwambie jirani yako, leo ni kila mtu peke yake. Ukiamua kulala, lala. Tutakutana asubuhi tukienda nyumbani. Amen.
Amina.
Anasema na mtu mmoja, malaika huyo, akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nao umeshinda. Mungu anatafuta watu wa namna hii. Siku ya leo ushindane na Mungu kwenye maombi mpaka ushinde.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amina, ushindane na Mungu mpaka ufanye nini? Ushinde. Yakobo ameishi maisha yake miaka yote ni mtu wa kukimbia kama mkimbizi. Amemtapeli kaka yake. Neno Yakobo kama maana yake ni tapeli, ndio maana yake. Amemtapeli kaka yake akamkimbia, akakimbilia kwa mjomba wake. Ameenda kwa mjomba wake, akutana na mjomba wake ni tapeli kuliko yeye, akatapeliwa mshahara. Baadaye wamehangaika, wamehangaika, Yakobo tena akakimbia. Hapa anarudi nyumbani kwa baba yake, yuko njiani na hajui kaka yake atampokeaje. Kwa hiyo maisha ya Yakobo yalikuwa yamejaa utapeli, kudhulumu, kudhulumiwa na mahangaiko. Amefika sehemu amechoka, anasema imetosha, imetosha. Alipomwona malaika akasema, hata kama nitaondoka kwenye haya maombi nikiwa kiwete, ni heri niwe kiwete kuliko kubaki kuwa Yakobo. Ni heri niwe kiwete. Biblia inasema akamvunja paje, yaani asubuhi aliondoka anachechemea, lakini alikuwa Israeli, sio Yakobo. Nasema aliondoka akiwa Israeli, baba wa taifa kubwa, sio tapeli Yakobo. Na kuna watu hapa tutaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Tutaondoka kwa jina la Yesu Kristo tukiwa Israeli, kwa sababu tutashindana na Mungu kwenye maombi. Tutapambana kwenye maombi usiku wa leo na tutatoboa. Kama unaamini sema amina kubwa. Kama unaamini sema amina kubwa kwa akipanda hapo. Kama unaamini sema amina kubwa. Ndugu zangu, mimi sikuja kufundisha, nilikuja kuonyesha watu waliopata mpenyo walikuwa ni watu wa namna gani. Walikuwa ni watu ambao walifika sehemu wakasema imetosha. Na Mungu alikiangalia mioyo yao aliona kwamba kweli kwa EPIMACK ili jambo imetosha. Huwezi ukaa imetosha saa hizi unasinzia, haiwezekani. Haiwezekani, yani haiwezekani. Waliosinzia walikuwa ni kina Petro ambao walikuwa hawajui kinachoenda kutokea. Lakini kwa Yesu alikuwa amechoka. Alikuwa anajua kinachoenda kutokea. Yesu sema aliomba mpaka damu ikatoka usoni. Naomba neema ya Mungu itusaidie kuomba maombi hayo usiku wa leo. Mungu atusaidie kuomba hayo maombi usiku wa leo. Mungu akiangalia moyo wako asiwe na doubt kwamba unamaanisha umechoka na hiyo hali ambayo uko nayo. Asiwe na doubt. Na akiona hiyo, anasubiri hiyo tu. Akiona hiyo usiku wa leo, hakuna ombi kati ya hao wote ambao lilichukua zaidi ya hiyo siku. Hana alijibiwa usiku ile ile baada ya maombi ya miaka na miaka, sema mwaka kwa mwaka, hali hiyo ilikuwa ameizoea, alishaijua ni tasa kwenye akili yake. Lakini alipofika sehemu akasema imetosha, siku ile alipokea jibu lake. Yesu alipokuwa anaomba, Yesu ameomba sehemu nyingi, sehemu nyingine anasema tu Baba nakushukuru, Baba na ila hii usiku ulikuwa ni usiku special, ni usiku wa breakthrough prayer. Saa ile ile malaika alishuka. Yakobo usiku ule ule alijibiwa. Na wewe ukiomba, ukifika hiyo leo, usiku huu Mungu hana upendeleo, usiku huu majibu yako yanapatikana. Nasema usiku huu, usiku huu, usiku huu, huu usiku, huu usiku, huu usiku, huu usiku ni usiku wa kuvuka, ni usiku wa majibu. Kwa wale ambao wanasema imefanya nini? Imetosha. Narudia tena, Mungu akiangalia ndani ya moyo wako asiwe na doubt, asiwe na shaka kwamba imetosha. Akikutana na hiyo hali ndani yako, unalo jibu. Usiku, simama kwa miguu yako.